Bwana asifiwe, mpenzi msikilizaji pale nyumbani mahali ulipo. Ni usiku mwingine ambao Bwana ameufanya ya kwamba tukutane studioni hapa tukizungumza neno la Mungu. Kile ambacho naomba ya kwamba kule nyumbani, beba Biblia yako, kuwa na kitabu chako cha kuandika na pia kalamu, maana mchungaji anaenda kusoma kwa Biblia yako. Kwa hivyo ifanye Biblia yako iwe wazi usiku wa leo, wakati mchungaji anaingia studioni kuzungumza na nafsi yako. Jinsi Bwana ameachilia neno lake ndani yake kupitia Roho wa Mungu, najua kwamba anaenda kuguza maisha yako na neno hili linaenda kuleta utofauti ndani ya moyo wako. Karibu, karibu tena sana, na uendelee kusikiza neno hili, maana litakujenga kwa njia moja au nyingine. Wacha Bwana wa amani akazidi kuwa nanyi na azidi kuwatia nguvu wakati kipindi kinaendelea. Karibuni.
God is calling us that we may reason up together.
Bwana anatuita ili tuje tuhojiane.
So I want to stand on that scripture tonight,
Kwa hivyo nataka nisimame kwa neno hilo usiku wa leo.
and I will not really be preaching the way I've been doing.
Kwa inaweza kuwa sihubiri jinsi nimekuwa nikifanya.
I was preparing for this service.
Kwa hivyo leo wakati nilikuwa najiandaa kwa ibada hii,
I came down to my own level,
nikafika kwa kiwango changu mwenyewe
and simply because of the work of God that is ahead of us.
kwa sababu ya ile kazi ya Mungu ambayo iko mbele yetu.
And that is why we went to the book of Isaiah,
Ndio maana tulienda kwa kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 kipande cha kwanza, na Biblia yasema,
chapter 1 and verse 18, the first part of it. And the Bible says, let us come down and reason.
njooni basi na tuhojiane.
So in our tonight service,
Kwa hivyo kwa ibada yetu ya usiku wa leo,
I'm calling on all of us
naita kila mmoja wetu
that we may come down on this level
ili tukuje kwa kiwango hichi
and reason out on what God wants us to do.
na tusemezane kwa kile ambacho Mungu anataka tutende,
Because reasoning brings some sense.
kwa sababu kusemezana inaleta kuelewana.
I'm a vibrant preacher.
Mimi ni mhubiri mwenye kila wakati ni mkakamavu,
I pray to God that He may prepare my spirit tonight,
na niliomba kwamba Bwana aandae roho yangu
that we may come together and reason with these children.
ili tuje pamoja tusemezane na watoto hawa.
Many times there are things that we want from God.
Mara mingi kuna vitu ambavyo tunataka kutoka kwa Mungu,
And we tell God, heal my life.
na tunaambia Mungu ponya maisha yangu,
We tell God, I need a marriage partner.
na tunaambia Mungu kwamba tunahitaji wapenzi,
We tell God, I need a child.
naambia Mungu kwamba nataka mtoto,
We tell God, I need some finances.
tunaambia Mungu tunataka fedha,
And every time we need from God.
na kila wakati tunataka kutoka kwa Mungu.
But God, that God wants us to do.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka tufanye,
And I declared a period of 40 days
na nitangaza siku 40
so that we may put all our efforts together
ili tuweke uweza wetu pamoja,
and that we may fulfill that which God wants us to do.
ili tutimize kile ambacho Mungu anataka tufanye.
An altar is very important.
Madhabahu ni ya maana zaidi.
It is the only place where people can meet with God.
Hapo ni mahali pa pekee ambao watu waweza kutana na Mungu,
And it is the only place where God can meet with people.
na ni mahali pa pekee ambao Mungu aweza kutana na watu wake.
And that is why if you read your Bible well,
Ndio maana wakati unasoma Biblia yako vizuri,
everywhere there was a servant of God,
kila mahali ambapo kulikuwa na mtumishi wa Mungu,
there was an altar of worship,
kulikuwa na madhabahu ya kuabudu,
an only place where men would go
mahali pa pekee ambao watu wangeenda na wangesikiza kutoka kwa Mungu,
and hear from God, an only place where God would come
mahali pa pekee ambapo Mungu angekuja na azungumze na watu wake.
and talk to his people. So making an altar in Eldoret
Kwa hivyo kutengeneza madhabahu Eldoreti
is a very important act of this season.
ni matendo makubwa zaidi ya majira haya.
And remember, every time you are establishing an altar,
Na kumbuka kila wakati ambao unaweka madhabahu, lazima uangamize madhabahu ya kale.
you must destroy the old altar. Some of us have built our marriages on old altars.
Wengine wetu tumejenga ndoa zetu kwa madhabahu ya kale.
And you can also be building a ministry on an old altar.
Pia unaweza tengeneza huduma kwa madhabahu ya kale.
So however tall the altar can be,
Hata jinsi gani madhabahu yaweza kuwa na msingi ambao ni dhaifu, ni kwa muda tu kidogo ambao madhabahu itaenda chini.
with a weak foundation, it is only a matter of time and the altar will break down. So the greatest purpose that the preacher has tonight
Kwa hivyo kusudi la pekee ambao mchungaji ana usiku wa leo
is that we may come together tonight and reason out.
ni kwamba tuje pamoja usiku wa leo na tusemezane.
Now, my topic tonight,
Kwa hivyo kichwa changu usiku wa leo, Mungu si muongo.
not a liar. And remember, I'm talking about the God of Rahab.
Kumbuka bado namzungumzia Mungu wa Rahabu,
The one who promised Rahab that I will save you.
yule ambaye alimwahidi Rahabu kwamba atamuokoa.
And when the team came back, that is the team of Joshua.
Wakati timu ya Yoshua ilikuja,
Joshua reminded the spies,
Yoshua alikumbusha wapelelezi,
remember the woman with the red ribbon.
kumbuka mwanamke yule mwenye kamba nyekundu,
Go into a house and save a household.
enda kwa nyumba yake na muokoe nyumba yake nzima.
So surely that built up my basis
Kwa hivyo hiyo leo inasimama kutengeneza msingi wangu ya kwamba Mungu si muongo.
that God is not a liar. So if God of Rahab is not a liar, say it after me again.
Mungu wa Rahabu si muongo. Sema tena nyuma yangu, Mungu wa Rahabu yeye si muongo.
The God of Rahab, he is not a liar.
Kitu
Somebody say in your house, my God, my God is not a liar.
sema kwa nyumba yako, Mungu wangu, Mungu wangu si muongo.
Say it again, the God of Rahab, he is not a liar.
Sema tena, Mungu wa Rahabu yeye si muongo.
And even in your life today, and in every ministry around you,
Hata kwa maisha yako leo na hata kila huduma ambayo imekuzingira,
if God has called the leader of that ministry,
kama Mungu ameita kiongozi wa huduma hiyo, hivyo Mungu si muongo.
then God is not a liar. God is true. God is not a liar.
Na ni kweli kwamba Mungu si muongo.
God is not a liar.
Mungu si muongo.
Now, if you go to the book of Genesis chapter 6,
Kama utaenda katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6,
we may not read because it is a story you know.
tunaweza kosa kusoma kwa sababu huu ni ujumbe ambao unajua.
It talks about this old man.
Inazungumzia mtu huyu mzee, jina lake ni Nuhu.
His name is Noah. Now, God had commanded him, go forth and make an ark.
Mungu alikuwa amemwamuru, nenda na utengeneze safina.
And remember, every time I'm teaching the basis and foundation of this ministry,
Na kumbuka kila wakati ambao anazungumzia misingi ya huduma huu,
I always say God commanded me to come out like this.
kila wakati nasema kwamba Mungu aliniagiza nije hivi,
And I'm always keen to hear the voice of God.
na kila wakati niko makini kusikia sauti ya Mungu.
When he tells me turn left,
Na wakati ananiambia geukia kushoto,
the greatest I do is obedience.
kikuu ambao anafanya ni kutii.
So he told Noah, go and make an ark.
Anamwambia Nuhu, nenda tengeneza safina.
There is something God wanted to do.
Kuna kitu Mungu anataka kutenda.
The Bible says, and Noah obeyed.
Na Nuhu akatii, Biblia isema, na siku 40 kukawa na mvua.
And after 40 days there was rain. God is not a liar.
Mungu si muongo.
The God of this ministry is not a liar.
Mungu wa huduma huu si muongo.
The God we serve is not a liar.
Mungu tunamtumikia si muongo.
My God, who is your God, is not a liar.
Mungu wangu ambaye ni Mungu wako si muongo.
The God of this altar, he is not a liar.
Mungu wa madhabahu haya yeye si muongo.
Somebody praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm building the foundation because I'm not preaching.
Mtu bado atengeneza msingi, kwa sababu sihubiri.
I called you that we may reason out tonight.
Nilikuita ili tusemezane. Cha neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ya Sidoni na ukae huko. Nimemwagiza mjane katika sehemu ile akupatie chakula. Hivyo akaenda Sarepta. Alipofika kwenye lango la mji, mjane alikuwa huko akiokota kuni. Akamwita na kumwambia, naomba uniletee maji kidogo kwenye gudulia ili niweze kunywa. Alipokuwa anakwenda kumletea, akamwita akasema, tafadhali niletee pia kipande cha mkate. Akamjibu, hakika kama Bwana wangu aishivyo, sina mkate wowote isipokuwa konzi la unga kwenye gudulia na mafuta kidogo kwenye chupa. Ninakusanya kuni chache nipeleke nyumbani na nikapike chakula kwa ajili yangu na mwanangu, ili kwamba tule kisha tukafe.
Now, what's happening in the book of 1 Kings chapter 17?
Kwa hivyo kile ambacho kinatendeka kwa Wafalme wa Kwanza mlango wa 17,
God knows that Elisha is his servant.
Mungu anajua kwamba Eliya ni mtumishi wake.
So he commands him
Kwa hivyo
to move forth and go to the city gate.
anamwamuru aende katika lango la mji, na anamwambia,
And he tells him, I have commanded a widow, so you go there and meet the widow.
nimeamuru mjane, enda pale na ukutane na mjane huyo.
The need that you have.
Hiyo hitaji ambayo unayo.
Remember, the miracle worker
Kumbuka yule anayefanya miujiza anahitaji muujiza.
needs a miracle. I hope you understand what I'm talking about.
Nina hakika kwamba unaelewa kile ambacho nazungumzia.
The servant of God had been a miracle worker.
Mtumishi wa Mungu amekuwa kutenda muujiza.
The man opened up his mouth
Huyu mtu alifungua kinywa chake na akasema, kwa sababu ya Yangu, hakutakuwa na mvua.
and he said, because of my words, there shall be no rain. And he gave a fixed period for the rain.
Na akatoa muda wa mvua hiyo, na hivyo kukawa hakuna mvua.
And indeed there was no rain. Such a great miracle worker,
Huyo mtu mkuu aliyetenda miujiza
this time needed a miracle.
sasa hivi anahitaji muujiza juu ya kila jambo.
Top of everything, the God of Rahab is not a liar.
Mungu wa Rahabu si muongo.
My subtitle, the miracle worker needs a miracle.
Kichwa changu kidogo, yule anayetenda miujiza anahitaji muujiza.
So the servant of God needed a miracle.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu alihitaji muujiza.
So God came in.
Kwa hivyo Mungu akaja.
Every time we are in need as a ministry,
Kila wakati ambapo tunahitaji kama huduma, Mungu anaingilia
God comes in to speak and to give direction.
kuzungumza na kutupa mwelekeo.
So God talks to his servant.
Kwa hivyo Mungu anazungumzia mtumishi wake, na Mungu anamwambia enda kwa lango la mji, nimeamuru mjane ambaye atakuja mahali pale,
And God tells him, move to the city gate. I have commanded a widow who will come there and he will supply to the need that you have.
naye atakupa hitaji ambalo unalo.
So your Bible at home says when the servant of God went,
Kwa hivyo Biblia yako kule nyumbani inasema wakati mtumishi wa Mungu alikwenda, rudia nyuma yangu, Mungu si muongo.
repeat after me, God is not a liar. So he found the widow
Anapata yule mjane kama jinsi Mungu alivyomwamuru.
just as God had commanded. Somebody praise the Lord.
Bwana asifiwe. Mtu,
So what we are doing in Eldoret
kile ambacho tunafanya hapa Eldoret ni kusonga tu.
is just a movement. I said we are building an altar for God.
Nilisema tunamtengenezea Bwana madhabahu,
And I've tried to explain that there comes a time
na nimejaribu kuelezea kwamba inafika wakati
when the great preacher you have been hearing
yule mhubiri mkuu ambaye umekuwa ukimsikiza anahitaji muujiza.
needs a miracle. When the man who has been praying and miracles are happening
Wakati yule mtu ambaye amekuwa akiomba miujiza ikifanyika anahitaji pia muujiza.
also needs a miracle. When the man who has been laying hands
Yule mtu ambaye amekuwa akiwekelea mikono pia anahitaji muujiza.
also needs a miracle. So in Eldoret, the preacher you have been hearing for the last 8 years
Kwa hivyo hapa Eldoret, mhubiri ambaye umekuwa ukimsikiza kwa miaka 8 iliyopita anahitaji muujiza.
needs a miracle. Which is this miracle that we need?
Muujiza huu ni gani ambao tunahitaji?
There is a great move.
Kuna msongo mkuu.
There is a great move in Eldoret.
Kuna msongo.
Remember last week I said,
Nakumbuka wiki iliyopita nilisema Mungu wa Rahabu ambaye si muongo,
the God of Rahab, who is not a liar, is not a static God.
si Mungu anayekuama,
He is a developmental God.
ni Mungu ambaye analeta maendelezo,
And he does not start what he can never end.
na yeye aanzishi kile ambacho hawezi fikisha mwisho.
God will never begin a battle that he can never end.
Mungu hawezi anzisha vita ambavyo hawezi maliza.
He cannot begin a race that he cannot end.
Hawezi anzisha mbio ambayo hawezi maliza.
He cannot begin a war that he cannot end.
Hawezi anzisha vita ambavyo hawezi maliza.
He cannot begin a marriage that he cannot end.
Hawezi anzisha ndoa ambayo hawezi maliza.
He cannot begin a business and leave it halfway.
Hawezi anzisha biashara ambayo ataiwacha nusu.
He cannot begin a ministry and leave it hanging.
Hawezi anzisha huduma na iwache kiile.
He cannot. What is happening in Eldoret
Kwa hivyo ile ambayo yatendeka Eldoret
is what God himself started.
ni kile ambacho Mungu mwenyewe alianzisha,
Now, one thing that makes God to be God,
kile ambacho kinamfanya Mungu kuwa Mungu.
he is a developmental God.
Yeye ni Mungu wa maendelezo.
He is not static.
Yeye si Mungu ambaye anakuama, ni Mungu ambaye anasonga.
He is a God who moves. So he wants the church in Eldoret to move.
Kwa hivyo anataka kanisa la Eldoret lisonge, na najua kuna wakoma hapo kando kando,
And I know there are lepers around. There are women who in broken marriages around.
kuna wanawake ambao wako na ndoa iliyovunjika, kuna watu wa biashara hapo kando, kuna vijana hapo kando.
There are business people around. There are young youths around. And I know this altar extends to Machakos.
Na najua madhabahu haya inanyoka hadi Machakos.
I have spiritual children in Machakos.
Niko na wana wa kiroho kule Machakos,
I have some in Kitui.
niko na wengine Kitui, niko na wana wengine kule Voi,
I have children in Voi. I have those in Meru.
niko na wengine kule Meru.
Nakuru can say amen.
Pia Nakuru waweze kusema amina.
There are those listening from Kisii.
Kuna wale wanaosikiza kutoka Kisii.
Eldoret carries a major number.
Pia Eldoret inabeba nambari kuu.
Somebody, you are listening from Bungoma.
Wengine mnasikiza kutoka Bungoma, Kakamega, mnaweza sema amina.
Kakamega, you can say amen. My voice is over Nandi Hills.
Sauti yangu pia inafika Nandi Hills.
Nairobi carries the best number.
Nairobi inabeba pia nambari inayofaa, pia nambari Kisumu.
There are number in Kisumu. Lokichogio can say amen.
Pia Lokichoggio inaweza sema amina.
There is a move around that we must all join, because God cannot start this move
Kuna msongo hapa ambao lazima wote tuungane, kwa sababu Mungu hawezi anzisha msongo
and leave it on the way hanging.
na iache nusu mwendo.
So I made a call last time
Na nilifanya mwito wakati uliopita ili tukuje tuungane katika mwito huu.
that we can all join this move. And we had had an as the ministry is powerful.
Kama tu huduma una nguvu bado, kama tu kuna bado madhabahu,
So long as there is an altar, you can run to the altar.
unaweza kimbilia madhabahu.
Every other need that comes in future,
Kila hitaji nyingine ambayo itakuja unaweza kimbilia madhabahu hayo.
you can run to that altar. Now when you go to 1 Kings chapter 17
Wakati tena kwa Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na mstari wa 17,
and verses 17, you realize the only child of that woman,
unatambua kwamba mwana pekee wa mwanamke huyo wakati mmoja anafika anakufa.
one time he dies. I hope you understand.
Na natarajia kwamba unaelewa.
Get time and connect these scriptures.
Pata wakati naunganishe maandiko haya.
What does the woman do?
Huyo mwanamke anafanya nini?
She runs back to Elisha.
Anakimbilia kwa Eliya.
She runs back to Elijah, I mean.
Anakimbilia Eliya.
This is the servant whom she had supplied to when there was a need in ministry.
Huyu ni mtumishi ambaye alikuwa amempa wakati kulikuwa na hitaji kwa huduma.
And that is why tonight I'm saying,
Ndio maana usiku wa leo nasema mhubiri huko Eldoret anahitaji muujiza,
the preacher in Eldoret needs a miracle. And the greatest miracle that I need
na muujiza mkuu ambao unahitaji
is all of you to join this move.
ni nyinyi wote muungane na mwendo huu.
There is a great move in Eldoret
Kuna msongo mkuu huko Eldoret kwa sababu tunatengeneza madhabahu mapya
because we are making a new altar. And I don't want anyone to be left out.
na sitaki yeyote abaki nyuma.
Now, what is already happening
Kwa hivyo kile ambacho kinatendeka sasa
is the reason why I said tonight,
ni sababu ambayo nimesema usiku wa leo,
let us come and reason out.
wacha tuje tusemezane.
God has not started this that we may fail on the way.
Mungu hajaanzisha hili ili tukopoteze njiani, kwa sababu kama tutapoteza
Because if we fail and we don't complete this assignment,
na tujamaliza kazi hii, Mungu anaheshimu jina lake,
God honors his name. So just like he sent his servant Elijah,
kama jinsi alivyomtuma mtumishi wake Eliya,
and he said, I've sent a widow.
na anasema nimetuma mjane.
God has sent me tonight.
Mungu ametuma usiku wa leo ili watu ambao wameandaa kila mahali,
There are people he has prepared everywhere. In all the places that I've mentioned.
kila mahali ambapo nimetaja.
God has prepared women and men in Machakos.
Mungu ameandaa wanawake na wanaume kule Machakos.
God has prepared a people in Kitui.
Mungu ameandaa watu kule Kitui,
Voi, Meru, Nakuru, and Kisii, you can say amen.
Meru, Nakuru na Kisii, mnaweza sema amina.
Eldoret, you can shout it even louder.
Eldoret mnaweza paza sauti kwa nguvu zaidi,
And all other coverage of BHB.
na mahali pengine pote ambapo Biblia husema ufika.
God has sent me to you.
Mungu amenitumeni kwenu, si kwa sababu mnavyo.
It is not because you have. He understands you are widows.
Anaelewa jinsi mlivyo wajane, anaelewa jinsi mlivyo mna kazi,
He understands some of you are jobless. He understands some of you never went to school.
anaelewa jinsi wengine wenye mkwenda shuleni,
He understands some of you are just charcoal burners.
anaelewa wengine wenye nyinyi mnachoma tu makaa.
Just like he understood that the woman who was supplied to the ministry of Elijah
Jinsi ambavyo alielewa ya kwamba mwanamke huyu ambaye alikuwa alete kwa huduma ya Eliya alikuwa tu mjane.
was just a widow. So God me so well tonight.
Nisikize usiku wa leo vizuri.
You may be in the cities that I've mentioned.
Unaweza kuwa katika miji ambayo nimetaja,
And maybe you are saying, I have nothing to do with Eldoret.
na pengine unasema sina kitu ya kufanya na Eldoret.
Who knows your son will be in Eldoret?
Nani anajua kwamba mwanao atakuwa Eldoret?
And because of the giving that you are giving tonight,
Na kwa sababu ya kutoa unatoa jioni ya leo kutengeneza madhabahu ya Mungu,
to build up the altar of God, your son will run to this altar.
mwana wako atakimbilia madhabahu.
Who knows your grandson and daughter
Nani anajua kwamba mjukuu wako siku moja atakuja hapa Eldoret,
will one day be in Eldoret? And this will be the altar of help.
na hapa itakuwa madhabahu ya msaada.
So building this altar
Kwa hivyo kutengeneza madhabahu hii
is making the ministry alive.
ni kufanya huduma uendelee mbele.
This is what we are doing in Eldoret.
Hiyo ndio tunatenda hapa Eldoret.
We are coming up with a team.
Tunakuja na kikundi,
We have tried that of 1.5 bag,
tumejaribu hiyo ya mfuko moja na nusu, na sana sana simiti.
and especially cement. Very few people are fulfilling it.
Watu wachache zaidi wametimiliza.
And I really thank God for those men and women
Na nashukuru Mungu zaidi kwa hao wanaume na wanawake ambao wametenda kwa ukuu,
who have done maximumly. And we have a number of people who have finished already.
na tuko na watu ambao wameshamaliza.
This is the season to do God something good
Ile majira kutendea Bwana kitu kizuri
that will leave your name in Eldoret.
ambayo itaacha jina lako Eldoret.
I need to see God in your life.
Nataka kuona Mungu maishani mwako.
I need to see God in your family.
Nataka kuona Mungu kwa jamii yako.
And that is why God has extended this grace,
Ndio maana Mungu amepanua tena neema hii
especially to where you are.
sana sana mahali ulipo Bwana.
Because I don't want us to dwell on this,
Na kwa sababu sitaki tuendelee kukaa kwa hili,
I came tonight that we may reason out,
nilikuja usiku wa leo ili tusemezane,
that we may talk like brother and sister,
ili tuojiane kama ndugu na dada,
that we may talk like a shepherd and the sheep,
ili tuzungumze kama mchungaji na kondoo,
so that we may not delay in this.
ili tusikwame kwa hili.
It may give me enough time to begin Joshua chapter 3.
Inaweza nipo wakati mzuri wa kwanza Yoshua 3.
Remember, we are just taking over.
Kumbuka tunamiliki tu.
Remember, the whole Jericho is afraid.
Kumbuka sasa Yeriko nzima ina hofu.
They have already lost the game.
Wameshapoteza mchezo.
I'm telling you, the game is over.
Nakwambia mchezo umekwisha.
But how can we go to Jericho without making a strong altar?
Tutaendaje Yeriko bila kutengeneza madhabahu ya nguvu, bila kuharibu madhabahu ya kale,
Without destroying the old altar? Without erecting a new altar?
bila kuinua madhabahu mapya?
We can never see God if we don't make a new altar stronger than the one that we had.
Hatuwezi muona Mungu kama tutengeneze madhabahu ikiwa nguvu zaidi kushinda ile tulikuwa nayo,
An altar that will make our children to see God.
madhabahu ambayo itafanya watoto wetu wamuone Mungu.
So what we are doing in Eldoret,
Kwa hivyo kile ambacho tunafanya Eldoret
we are moving in this line. Grace we are extending to you
lakini neema ambayo tunanyosha kwenu
is about the super 1,000 sacrificers.
ni super 1000 wanaojitolea.
These are a group of 1,000 people
Hii ni watu 1000
who are saying we have purpose to sacrifice
ambao wanasema tumejitolea kujitoa kidhabihu kwa sababu ya madhabahu kule Eldoret.
because of the altar in Eldoret. We are calling them the super 1,000 sacrificers.
Tunawaita super 1000 sacrificers,
People who are saying, I want to be number one,
watu ambao wanasema tunakuwa kwanza, kuanzia 1 hadi 1000,
between 1 and 1,000. And we are committing ourselves within the month of November,
na tunajitoa kuanzia mwezi wa Novemba
coming to the end 30th of November.
kufikia 30 Novemba.
I'm making a vow to God
Natoa nadhiri kwa Bwana,
that I will contribute only 2,000 shillings
nitatoa tu 2000 pekee
to make it speed up the work of God in Eldoret.
kufanya iende mbio kazi ya Mungu hapa Eldoret.
Child of God, I came that we may reason out together.
Mwana wa Mungu, nilikuja ili tusemezane.
We are establishing a foundation,
Tunathibitisha madhabahu,
and the target we had was just 2 million.
na pesa ambayo tulihitaji ni milioni 2 tu.
This we can close our eyes tonight
Tunaweza funga macho yetu usiku wa leo,
and say we don't want the preacher to struggle.
tuseme hatutaki mhubiri ang'ang'ane.
After all, the miracle worker needs a miracle,
Hata hivyo anayetenda muujiza anahitaji muujiza, na tunahitaji tu kujitoa kidhabihu.
and we just need to sacrifice within the month of November.
Tunahitaji kwa mwezi tu wa Novemba.
Get a book in your house.
Pata kitabu kwa nyumba yako,
Write the date of your contribution.
andika tarehe ya kutoa kwako.
Keep on doing that as you write the date.
Endelea kufanya hivyo wakati tunaandika tarehe.
We are also keeping our records.
Pia tunaweka rekodi zetu,
And make sure by 30th of November,
na hakikisha kufikia 30 Novemba
you have completed your vow to God.
umemaliza nadhiri yako kwa Mungu.
This will be a miracle to the preacher.
Hii itakuwa muujiza kwa mhubiri.
I don't want to talk about this next time.
Sitaki kuzungumzia hii wakati mwingine.
I want to come and complete this
Nataka kuja na nimalize hii
so that we may enter into stage 2.
ili tuingie katika kiwango cha pili.
If you are anywhere and you are listening,
Kama uko mahali na unasikiza,
we are just reasoning out.
tunasemezana tu.
Go to the chamas.
Enda kwa chama,
Go to the women group.
enda kwa kikundi cha wamama, enda marafiki zako na pia wanajamii.
Go to your relatives and friends. Call your children in your house.
Ita watoto wako nyumbani kwako.
If one is far away, the other one is far away.
Kama mwingine ako mbali na mwingine,
Tell them I'm making a vow to God.
waambie natoa nadhiri kwa Mungu, nataka munipe 300, mwingine 200, mwingine 1000.
And I want you to give me 300. The other one 200. The other one 1,000. Put it together in your house.
Weka pamoja kwa nyumba yako.
Make a vow to God and tell God,
Fanya nadhiri kwa nyumba yako na mwambie Mungu,
I am fulfilling my vow tonight.
na natimiza nadhiri yangu siku ya leo.
Send your money.
Tuma pesa yako.
Let it establish an altar.
Wacha ithibitishe madhabahu.
Where there Will be destroyed.
Magonjwa yataangamizwa.
Where there is an altar of God,
Mahali ambapo kuna madhabahu ya Mungu,
powers of darkness will be destroyed.
nguvu za giza zitaangamizwa.
Where there is an altar of God,
Mahali kuna madhabahu ya Mungu, Mungu atakuja kukutana na watu wake.
God will come to meet his people. Where there is an altar of God, barren women will give birth.
Mahali ambapo kuna madhabahu ya Mungu, wanawake tasa watazaa.
I came to declare tonight, among the super 1,000 sacrificers,
Nimekuja kutangaza usiku wa leo, kati ya wale super 1000 sacrifice,
I thought we are so many, and that is why I said just 1.5 bag.
nilidhani tuko wengi zaidi, ndio maana nilisema tu mfuko mmoja na nusu wa simiti.
But in the speed that we are going,
Lakini kwa mbio ambao tunaenda, si watu wengi ambao wamejitolea,
not many people are committed. But you is under the power of my voice tonight.
lakini wewe ambao uko chini ya sauti yangu usiku wa leo, inua tu mkono wako kwa nyumba yako
Just lift up your hand in your house and say, oh God, I commit myself.
na useme, Bwana, najitoa,
I'm building an altar in Eldoret.
natengeneza madhabahu kule Eldoret.
Eldoret is the city of champions.
Eldoret ni mji wa washindi.
My children will be champions.
Watoto wangu watakuwa washindi.
There is an altar more than conquerors.
Kuna madhabahu zaidi ya washindi.
My children will conquer.
Watoto wangu watashinda.
They will win their games and matches very early in the morning.
Watashinda vita vyao na mchezo wao asubuhi na mapema.
My children will be blessed wherever they go.
Watoto wangu watabarikiwa mahali ambapo wataenda.
Every time I call on the name of More Than Conquerors,
Kila wakati nitaita jina zaidi ya washindi.
every sickness in my body, every darkness in my life shall fall down under the name of Jesus.
Kila magonjwa maishani mwangu, kila ukiza kwa maisha yangu itaanguka chini ya miguu ya jina la Yesu Kristo.
If you have repeated those words in your house,
Kama umerudia maneno haya kwa nyumba yako,
purpose to be a super 1,000 sacrificer.
kusudia kukua kati ya super 1000 sacrifice.
These are a group of men and women
Hai ni kikundi cha wanawake na wanaume
who are saying we have heard tonight
ambao wanasema tumesikia usiku wa leo ya kwamba yule anayetenda miujiza,
that the miracle worker, the preacher who preaches every day,
mhubiri ambaye anahubiri kila siku, anahitaji muujiza.
needs a miracle. Which miracle is this?
Muujiza huo ni gani?
If I've seen you do this,
Kama nimekuona ukitenda hii, na kwa siku 30 tutakuwa tumemaliza, itakuwa muujiza kwangu
and within 30 days, we will have completed, it will be a miracle to me to see the establishment of that altar.
kuona kudhibitika kwa madhabahu hiyo.
There is a great move, children of God.
Kuna msongo mkuu wana wa Mungu.
God is moving in Eldoret.
Mungu anasonga Eldoret
And the grace has been extended.
na neema hiyo imenyooshwa.
The grace has been extended.
Neema hiyo imenyooshwa.
Machakos, you are receiving the grace.
Machakos mapokea neema hiyo.
Kitui, receive that grace.
Kitui pokeeni neema hiyo.
Lokichogio, receive that grace.
Lokichoge pokeeni neema hiyo.
Kitale, receive that grace.
Kitale pokeeni neema hiyo.
The grace is in Meru.
Neema iko pia Meru.
Bungoma is receiving the grace.
Bungoma inapokea neema.
Nandi Hills, don't miss it.
Nandi Hills msikose.
I'm saying Nairobi, don't miss it.
Nasema Nairobi msikose.
Don't miss this grace.
Msikose neema hii.
30 days grace has already been released.
Neema siku 30 imeshaachiliwa.
If we come together 1,000 people
Kama tutakuja pamoja watu 1000
and we are just saying we are building this altar,
na tunasema tutatengeneza madhabahu hii,
we are just laying the foundation.
tutaweka tu misingi.
When the foundation has been laid well,
Wakati misingi imewekwa vizuri,
the structure can move up.
mjengo utaenda juu.
The miracle worker
Yule anayetenda muujiza anahitaji muujiza.
needs a miracle.
Najua kwamba neno hilo limekuwa la baraka katika maisha yako na limekuguza mahali popote ulipo. Kwa hivyo ukitaka kutupata, afisi zetu ziko katika ghorofa ya Petresha, mlango ni S2. Ukifika mahali pale, najua Bwana atakutembelea. Na pia ukitaka kuzungumza na mchungaji, unaweza zungumza naye kupitia nambari 0722 243702. Narudia tena 0722 243702. Na najua kwamba Bwana atazidi kukutenda mema katika kila jambo ambayo unatenda. Mbarikiwe. Wakati mwingine tena kama huu Alhamisi, waje tukutane mahali hapa saa kama hizi, na najua kwamba Bwana ataachilia neno mpya kwa sababu ya maisha yetu. Barikiweni, barikiweni na muwe na wiki ya kufana. Haleluya.